Kapteni Bakari, mambo vipi?
Fresh coach.
Hongera sana.
Asante, asante.
Niambie furaha yako ikoje kutoa ubingwa mara mbili mfululizo ukiwa wewe nahodha?
Furaha ni kubwa sana mpaka sasa hivi, nashukuru kwa kujivunia kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo. Kwangu ni furaha kubwa sana.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani huu?
Ni msimu mzuri sana mpaka sasa hivi. Napongeza wachezaji wenzangu na benchi la ufundi mpaka sasa hivi. Ni msimu kwetu, msimu mzuri sana.
Tukiangalia kimataifa kwa msimu uliopita kama mlikuwa hamfanyi vizuri, lakini msimu huu mmefanya vizuri hata kushika nafasi ya pili. Labda kitu gani ambacho ulikuwa unazungumza sana na wachezaji wenzako mpaka kuweza kufika hata nafasi ya pili?
Tulijiamini na tukaambia sisi tunaweza, tunaweza. Ambao Tanzania kama hatuamini sisi tutakatuaminishe msimu huu kwa sisi tunaweza na tunataka kuchukua kombe tufike finali. Mwenyezi Mungu ajalie dua zetu tufike mpaka finali.
Kwenye kucheza kuna kupanda na kushuka. Kuna kipindi ilikuwa tunazungumza Mwamnyeto kama uwezo umeshuka. Ile ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
Inaniumiza, lakini kwa sisikilizi sana. Mimi mwenyewe nafocus katika mazoezi yangu, nasikiliza walimu wangu, viongozi wangu, basi mpaka naweza kurudi tena hapa na maneno siyasikii tena mpaka sasa hivi.
Sasa hivi unauwasha sana, nini siri ya wewe kurudi kwenye kiwango chako?
Sasa hivi ni mazoezi vizuri, kujitunza mpaka sasa kuwa vizuri zaidi.
Mnaelekea kwenye mchezo wa fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Mnaambia nini mashabiki wa Yanga na kipi ambacho mnazungumza nyinyi wachezaji kuelekea huko?
Sisi kama wachezaji nia yetu ni kuweza kutetea ubingwa huu tena FA. Huu shautetea tayari, kwa ubingwa wa FA tuutetee. Washabiki waje kwa wingi Tanga, tunaomba waje kwa wingi Tanga, waje jaza uwanja basi na imani kombe tabaki tena Jangwani.
Kama mchezaji sasa, wewe kwako binafsi ni faraja kiasi gani kuona kwamba upo kwenye kikosi cha mwalimu na unafanya vizuri kila siku?
Kwa nisikia vizuri sana. Nisikia vizuri sana mpaka mwalimu aweza kuniamini tena kwa mara ya pili na sijamwangusha mpaka sasa ananiamini. Mimi ndo kapteni wake ambaye kapteni wa makombe, nimechukua kombe ile la Azam tena.
Vipi unajipanga sasa kwa msimu ujao?
Tumalize kwanza hii FA, alafu ndio tunajua msimu ujao tutajipanga vipi.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Tuwaambia tu mashabiki wetu tunawapenda, sio wachezaji wao, tunajipanga vizuri kwa ajili ya finali. Waweze kutusupport waje kwa wingi sana Tanga, waje kwa wingi sana, wajaze uwanja wao wa kijani na njano.
Ikulu ulikaa meza moja na mama. Moment ile ilikuwaje?
Wewe kwani unataka kukaa meza moja na mama?
Natamani wewe ifike.
Kwangu mimi nakwambia vipi? Nilikaa kimya pale. Naona ile JC ninavyonipiga. Basi nifariji moyo wangu ulikuwa baridi kabisa.
Wakati Morrison anafanya vituko pale kama kuona unacheka kichini chini. Ulitamani kuingia chini ya meza?
Hamna. Na kucheka kawaida tu. Hata mama kwa anauliza vipi, naambia ndo kawaida, ndo vituko vyake ameshazoea si hapa. Hata kama ukinuna kambini, akija Morrison basi utacheka. Utakuwa vizuri zaidi.
Kipi ambacho utakikumbuka kwenye msimu huu?
Kwanza kuchukua makombe na kukaa na meza moja na rais. Basi nitaikumbuka katika maisha yangu.
Ndio vitu ambavyo utakumbuka sana.
Sana.
Kila la heri.
Asante, asante.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo. Nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.